Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 mstari wa 8 hata ule wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 8 mpaka 9. Maandiko yanasema, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Musa akaiandika Torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliochukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Kama umekaa na Mkinga, ongea kwa Kikinga. Kama umekaa na Mnyakyusa, ongea kwa Kinyakyusa. Kama umekaa na Mundali, ongea kwa Kindali. Kama umekaa na Mdengereko, ongea Kidengereko. Kama umekaa na Mchaga, ongea Kichaga. Mwambie usiogope. Neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara 365. Maana yake kila siku Mungu anatuambia tusiogope. Haijalishi unapitia mateso gani, usiogope. Haijalishi watakutupa jela, usiogope. Haijalishi unalala na njaa mara moja moja, usiogope. Haijalishi umekosa kazi mara nyingi, usiogope. Haijalishi ni mjane, usiogope. Haijalishi mume wako hajatulia, usiogope. Mke wako hajatulia, usiogope. Jirani yako anakuchukia, usiogope. Watoto wanakusumbua, usiogope. Wazazi wanakutesa, usiogope. Horobo shaka. Kumbukumbu la Torati anatukumbusha tusiogope. Hata kama wanakusema wewe ni mchawi wakati sio mchawi, usiogope. Hata kama wanasema wewe ni muongo wakati sio muongo, usifanyeje? Hata kama wanasema wewe sio sijui hufai kwenye kijiji, kwenye kitongoji, wamekuita mwizi wakati hujawahi kuiba, usiogope. Hata kama wengine watakusingizia utupwe gerezani, usiogope. Vyovyote vile watu wanavyoweza kusema, maana watu wanayo maneno, watu wanajua kusema, watu watakusingizia hapa na pale, watu watakutengenezea kesi. Wewe unapolala kutafuta maisha, wao wanalala kukutafuta wewe. Wakati unawaza kufanikiwa, wao wanawaza kukushusha. Usiogope. Unafanya biashara nzuri, unafanikiwa, wanasema ulikwenda kwa mganga. Wewe usiogope, ili mradi unajua unachokifanya ni halali. Haleluya. Watu watakusingizia usiku na mchana, usiogope. Wengine wanaogopa kuoa kwa harusi, usiogope. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wanaogopa maisha, wengine wanajinyonga kwa sababu wanaogopa maisha. Kuna watu wanaogopa, wanatembea na uoga, lakini Biblia inatuambia tusiogope. Vyovyote vile ambavyo dunia itakuona wewe, usiogope. Mwogope Mungu peke yake anayeona sirini. Huyo ndiye Habari za jioni ya leo zinakujia ya kwamba usiogope, lakini muogope yeye peke yake. Wakati wengine hawakuoni ukizini, oh, yeye anakuona wazi wazi. Wakati wengine hawakuoni ukiiba, yeye anakuona wazi wazi. Wakati wengine hawakuoni ukisingizia, yeye anakuona wazi wazi. Wakati wengine hawakuoni ukiloga, yeye anakuona wazi wazi. Muogope yeye. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana maandiko yanatuambia usiogope huyu anayeweza kuua mwili tu, muogope anayeweza kumaliza mwili na roho. Wengine marafiki zao ni wambea wambea tu. Unajua. Kama anajua kwa nini unamueleza? Umbea umbea tu. Unajua umbea maana yake nini? Umbea ni kwamba unasema kitu cha kweli mahali ambapo hapatakiwi uambie hizo habari. Hasa mara nyumba hii unajua, mara kwa baba mdogo unajua, mara kwa mjomba unajua. Kama anajua, kwa nini unamueleza? Wengine wamebeba uongo uongo tu, na marafiki zao ni waongo waongo. Anahamia hapa, unajua, uongo uongo uongo. Hata wewe unajua umewadanganya wangapi. Unadanganya uongo uongo tu. Wanaongea usiku na mchana, utafikiri wamemeza redio. Haleluya, haleluya. Akikutana na mwembamba wa kwake, akikutana na wakitambi wa kwake, akikutana na waivi wa kwake, akikutana na kila mtu yeye wa kwake, mpaka Wanyakyusa wakaita kwangwania. Haleluya, haleluya. Lazima uwe mstaarabu kwa Yesu. Hebu mtafute Yesu jioni ya leo. Wakati unasherehekea ibada hii ya sherehe ya ndoa, oh, na wewe furahia kwa Yesu wako ya kwamba hapa hapana sikuongopa, hapa hapana sikuharibu. Usiogope hivi vitisho vya wanadamu, maana vinapita tu. Watakutishia leo, lakini kesho unatembea sawa sawa. Watasema leo huwezi, lakini kesho unaweza. Oh, walio wadharau leo wanawaona wanatembelea magari, walio wadharau wanaona leo wamejenga nyumba zao, walio wadharau, oh, leo wamepakata watoto, wanatembea na watoto. Unajua kuna wakati watu wanasema maneno, wanasema huyu sijui kama atafika huyu, alafu wanakuangalia kwa jicho baya. Amenisaidia pale, jicho baya kama vile ana makengeza. Lakini ukiwa na Yesu usiogope. Hata kama unadaiwa madeni mengi, ukiwa na Yesu usiogope, maana ipo siku yatakamilika. Sio tena unakopesha mtu na we mwenyewe umeokoka, unakopesha mtu, unawatangazia wana kijiji wote, nilimkopesha yule, usimuone yule amevaa suti nyeusi, ni deni lile lile nililomwazima. Kumbe kasuti kenyewe amepewa. Tena alipewa na babu yake wakati anaelekea kufa.
Amina, amina.
Unahangaika na huyo. Yesu wetu anatutengenezea njia. Tunapoumia na kukata tamaa, yeye anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Oh, tunaposema leo hatuwezi, Yesu anasema okay, unaweza katika jina langu. Kuna wakati nikupe kidogo. Mama mmoja Na baba mmoja walikuwa Wanyakyusa wenzangu, wakatengeneza habari za kupata chakula. Baada ya kuona hawana chakula, wanaombaomba, wana madeni mengi, wakatengeneza kambinu, sema kambinu, kakupata pesa. Wakasema, mke wangu, mwanaume alikuwa mjanja, akamwambia mke wangu, tunatakiwa tupate chakula, na kwa kuwa hatuna chakula na watoto wanatutegemea, tufanyeje? Mwanamke akasema, nakusikiliza baba. Mwanaume akasema, okay, mimi nitakufa, watu wataleta lambilambi, wataleta mahindi, wataleta mchele, wataleta na maharage na makabeji, wataleta mboga zote siku ya msiba wangu. Lakini sasa unajua itakuwaje mke wangu? Mke akawa anasikilizia, baba anasemeje? Asa siku ya kufa mke wangu, wewe ndio utakayeanza kulia. Si unajua msiba unaanzia ndani. Anaanza kulia aliyefiwa. Aliyefiwa asipojua kulia, hata wale wanaokuja hawalii. Hasa akasema, mke wangu utaanza kulia. Mke akasema, haina tatizo, kulia nimezoea. Misiba mingi nahudhuria ya majirani zangu na ya ndugu zangu wa mbali na wa karibu, wote naendaga tu. Kwa hiyo hamna shida kulia. Na kama unavyojua siku hizi wanakodi hata watu wa kulia msibani. Mwanamke akasema, haina shida, nitalia. Basi mwanaume akasema, sasa kesho kutwa ni siku yangu ya kufa, ili watu walete lambilambi, kwa sababu hatuna chakula ndani, hatuna unga, hatuna mchele, tunahitaji kula. Mwanaume alipomwambia mke wake, mke akasema haina tatizo, kesho kutwa niko tayari. Ilipofika kesho, akawa kama ndio anaumwa, amezidiwa, anapepelea tu chumbani. Majirani wanakuja, anasema mume wangu anaumwa, yuko chumbani. Kumbe iko mbinu ya kutengeneza msiba ili wapate chakula. Siku ya tatu ilipofika saa 11 asubuhi, mwanamke akaanza kupiga ejo, akaanza kulia. Kumbe ni nini? Ni njaa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaogopa njaa. Alipolia na kupiga kelele, majirani wakaanza kusogea. Kuna nini? Asa mume wangu amefariki. Mbona ghafla? Ameugua jana tu, leo amefariki. Ni kweli amefariki. Wana kijiji wakachanga kutengeneza jeneza, wakamweka pale kwenye jeneza. Lakini sasa lile jeneza likawa na kapumzi kidogo kanapenya, kwa amelala kwenye jeneza. Mke analia, anasema mume wangu aliniachia wosia, anatakiwa kuzikwa leo leo, sio kesho, maana anajua kwenye jeneza kuna mateso. Wanakijiji hawakuwa na shida. Mwenye msiba amesema, mwenye maiti amesema, mwenye marehemu amesema. Wakaendelea, akaanza kulia. Unajua mtu ameogeshwa kimya kimya na mke wake, wamemlaza kwenye jeneza kimya kimya wao wawili, na kasiri kakutaka kupata nini? Misosi. Mwambie jirani yako, misosi mwanangu. Mwambie misosi inasumbua. Ukikosa msosi kwenye maisha haya shida. Yaani unaweza ukavaa suti bila msosi mwanangu, inauma. Ilipofika wanalia, watu wakakusanyika wengi kule leo, wakachimba na kaburi, chimba kaburi, watu wakuleta maharage, wakuleta mahindi, wakuleta mchele na kuleta vitu mbalimbali, wakavileta. Wakiwa makaburini wamemkaribisha mchungaji. Kumbuka hiyo ni siri ya watu wawili.
Wamemkaribisha mchungaji kuja kufanya ibada ya mazishi. Na kwa kuwa walikuwa Wanyakyusa wenzangu, mwanaume wakiwa makaburini, kule kaburini, jeneza wameliweka kaburini, akapiga chafya cha. Unajua kilichotokea? Watu walisikia chafya. Mchungaji akasema ni kama marehemu amepiga chafya. Wazee wa kanisa wakasema hapana, umesikia vinginevyo. Akapiga nyingine cha.
Ati wapeleke.
Wakasema mchungaji, isitoshe ulichosikia ni sahihi.
Nenda tutakuangalizia.
Unajua kilichotokea cha tatu? Mwanaume akapiga chafya tena cha ya nguvu. Watu wakasema amefufuka marehemu. Wakaanza kukimbia, maana watu wanaogopa, wanaogopa marehemu. Kimbia kweli kweli kumtoa mule kaburini, jamaa anadunda kama vile mzima tu. Wakasema huyu ndiye alikufa. Asa ndio nilikufa lakini nimefufuka. Wakasema we kama Yesu. Akasema ndio, namshukuru Yesu sana. Sasa unajua kwa sababu marehemu anatembea. Oh, ukiona marehemu anatembea lazima utakimbia. Uoga ukawaingia watu. Walipokimbia wakaacha chakula pale. Utadai? Wakawa wamepata chakula walichokuwa wanahitaji. Lakini chakula baada ya miaka miwili kikaisha.
Kapye ni miaka.
Wakasema okay. Mwanaume akasema ni zamu yako mke wangu. Kumbuka nilikufa nikafufuka, na wewe ni zamu yako. Hasa kumbuka nimekwambia wale walikuwa Wanyakyusa wenzangu. Siku ya msiba wamefika kule makaburini, wamechimba kaburi liko sawa, mchungaji yuko pale amesimama kwa ajili ya ibada ya mazishi. Mwanaume anategemea labda mke wake atapiga nini? Chafya. Anakuta apigi chafya. Akasema gwe mputi ngusoma nondage. Nondage mkasi wangu. Akaingia kaburini. Akasema gwe mkasi wangu tie mura. Tie mura mkasi wangu. Mke wake akasema ngwage soni. Gwe mkasi wangu tie mura mkasi wangu. Ngwage soni. Mwanaume akapandisha pale juu. Mchungaji akasema tuendelee na ibada ya mazishi. Akashuka tena, mchungaji, naomba nimwage mke wangu. Gwe mkasi wangu tie mura. Ngwage sioni. Baadaye mchungaji akaona sasa kila wakati mwanaume anasema ngoja nimwage mke wangu, kuna nini? Akasema jamani, sasa ibada inaishia hapa, tuanze kuzika vijana.
Angesema
Isoni zikamuua mwanamke. Kwa Kiswahili jamani, anasema naona aibu. We mke wangu, jitahidi piga chafya kidogo kama nilivyofanyaga. Anasema naona aibu. Jioni ya leo natamani usione aibu kwa Yesu wako. Injili ya Yesu ikihubiriwa mahali popote, usione aibu. Kimbilia kwa Yesu, maana aibu zinaua, aibu zitakupoteza, aibu zitakumaliza, aibu zitakusahaulisha. Hautakuwepo tena katika ulimwengu. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie, tusiogope. Amen. Tumuogope Yesu, yule ambaye anajua maisha yetu, anajua kesho yetu, anajua baadaye yako. Leo hii tukiwa hapa, wengine tunafurahi, wengine hapo juu wamekufa.
Hapo juu hapo. Wakati wengine tunafurahi, wengine wanaumia.
Leo.
Wakati wewe unacheka, kuna watu wanalia. Wakati wewe unalia, kuna wakati watu wengine wanacheka. Ni zamu tu. Ikifika, oh, ni wakati wako. Jioni ya leo, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Usiage soni, usione aibu. Kama Yesu akikuita, itika kwake. Na Bwana Yesu awabariki sana. Mungu awabariki. Haleluya.